Kunayo adha kubwa tunayoipata sisi watu ambao tupo pembezoni mwa hifadhi. Moja, kuna kutaifishwa mifugo. Hili ni jambo ambalo limekuwa likitusumbua na pia linatuharibia sehemu moja ya kisiasa kuonekana kwamba labda ni serikali inayofanya hatua hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia pamekuwepo na watu ambao wanapotea katika mazingira ya kutatanisha ndani ya hifadhi hapo, pembezoni mwa hifadhi pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Makamu Mwenyekiti uliangalie swala hili na tujue kwa nini linatokea hasa kwa sisi ambao tuko pembezoni mwa hifadhi, na tayari mipaka ilishaainishwa, hifadhi inajulikana na wananchi tunajulikana kwamba mipaka yetu inaishia wapi.
Tatizo hili huwezi kulaumu upande mmoja peke yake. Ndugu zangu, na sisi kama Chama cha Mapinduzi, kama serikali, kama halmashauri, tuna wajibu wa kuelimisha wananchi kuheshimu mipaka ya hifadhi. Lakini jambo moja nalo ni la msingi, hakuna mtu ana haki ya kuondoa maisha ya mtu, kumpiga mtu risasi, kumuua. Kwenye katiba ya nchi haipo. Katiba yetu ya nchi, haki ya kwanza ya msingi ya raia wa Jamhuri ya Muungano ni haki ya kuishi. Mtu akifanya makosa, kuna vyombo vya sheria, sio kumuua. Sijui tunaelewana? Lakini wape na taarifa nyingine. Baada ya mambo mbalimbali yaliyotokea hivi karibuni huku Serengeti na Tarime, maeneo ya madini, kuna kamati ndogo itakuja ya kitaifa kupitia maeneo yote haya na kuangalia juu ya tatizo hili la mapambano na mauaji na namna ya kulishughulikia. Serikali hairuhusu raia yoyote maisha yake yasitishwe kwa sababu yoyote ile. Vyombo vya sheria, vyombo vya ulinzi na usalama, kazi yake mtu akikosea ni kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.